Haleluya, haleluya ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametubariki nayo, so karibu tuje tujifunze. Leo nataka tujifunze somo moja ambalo linahusiana na kunyanyuka. Kwa namna gani tunaweza sisi tukanyanyuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa namna gani? Maana muda mwingine tunawaza, mbona mimi siendi mbele, mbona mimi sinyanyuki, mbona mimi. Sasa karibu tuweze kujifunza kidogo neno la Mungu. Na leo tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, sura ya 5, tuanzie mstari wa 5. Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama maneno ya Mungu anavyotuambia kwamba tunapotaka, yani pale tutakapokuwa nyenyekevu ndipo tutakapoweza kufanyaje kunyanyuliwa. Lakini pia unyenyekevu ambao unakuwa unazungumziwa hapa ni unyenyekevu wa namna gani? Unyenyekevu huu ni pale ambapo wewe utafikia stage ya kuona kwamba si wewe, si nguvu zako wewe kama wewe, si akili yako wewe kama wewe ambayo inaweza ikakufikisha kule ambako unafika au ambayo imekufanya wewe uwepo hapo ambapo upo. Ila ni yeye Mungu kwa neema zake ndo ambazo zimekusababisha wewe kuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni pale ambapo wewe utakuwa na yeye Kristo aliye mkubwa ndani yako, neno lake likakaa kwa wingi ndani yako, ukalitafakari mchana na usiku, ukawa na moyo wa kujitoa, tunasema sacrificial heart. Ukiwa na moyo wa kujitoa, ukamkubali Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ndo ambaye anatawala, yeye ndo ambaye anakuwezesha kufanya vitu vyote, peke yako huwezi. Pale tunasema kwamba wewe unakuwa na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo utaondoa selfishness ndani yako, utapunguza ile selfishness. Selfishness inapunguzwa pale ambapo wewe umemfanya Kristo Yesu awepo ndani yako. Kwa maana ukishakuwa na Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu juu yako, kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo Yesu, kama Warumi 8:1 inavyosema. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ule unyenyekevu pale utakapopumzika katika kazi yote aliyofanya Kristo, uwe ni unyenyekevu ukapumzika, ndipo Mungu sasa atakunyanyua kwa namna kubwa na kwa namna ya ajabu. Ila kwa mfumo gani? Pale pia tutakapokuwa watiifu. Umeambiwa nini? Je, wewe umefanya kile ulichoambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama utakuwa umefanya kile ambacho umeambiwa, ina maana itakuwa rahisi sana kwako wewe kuweza kuendelea mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tusome kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 23. Biblia inasema, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mwenye roho ya unyenyekevu atafanyaje? Ataheshimiwa. Kwa sababu gani? Wewe unakuwa umesha submit, umesurrender maisha yako mbele ya Mungu. Yeye Mungu ndo atakunyanyua. Yaani si wewe tena, ila anafanya kazi yule aliyepo ndani yako. Roho Mtakatifu tumepewa pale ambapo tulikuwa tumempokea Yesu Kristo. Ya kale alipita, yakawa mapya. Kwa hiyo sisi inabidi tuishi katika ule upya wetu, tuweze kujua yale mambo makuu ambayo Mungu alishayafanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwenye swala la unyenyekevu hapa, twende tuangalie kitabu cha Samuel, sijui ni Samuel wangapi hapa, ambapo tunaelezwa habari ya Daudi. Tunaona Daudi jinsi alivyokuwa mnyenyekevu. Daudi alikuwa amechaguliwa na Mungu yeye kuwa mfalme, lakini bado Daudi alikuwa na moyo wa unyenyekevu. Alijua Sauli yule ambaye ni kiongozi Mungu amemweka, yeye Sauli bado hajaondoka, yeye aliweza kunyenyekea katika yote. Aliweza kuwa makini. Mungu alimpa hekima ya hali ya juu katika kuweza kujua anaenda vipi au anaendana vipi na nani, na Sauli. Hata kama pale wakati wameshinda vita wanawake wanamsifia Daudi zaidi kuliko mfalme, lakini bado Daudi alikuwa humble. Alikuwa mnyenyekevu tu kwa sababu alijua Mungu kitu kikubwa alichokiweka ndani yake. Alijua kwamba Mungu ameweka ukubwa ndani yake na yeye hakuna mtu yoyote ambaye alimteteresha, kwa sababu alikuwa anajua nini kule anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alimweka kuwa namba moja kwake. Lakini bado tunaona pia stori ya Daudi pale ambapo alicheza Akaruka, akavua nguo zake. Still bado anazidi kuonyesha kwamba Mungu we kwangu ndio namba moja. Hakuna mwingine anayenifaa ila ni wewe kwanza. Wewe ndio toshelezi langu la kwanza. Wewe ndio ambao unanitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona sisi tukiwa na moyo wa kusalenda, tukiwa na moyo wa kunyenyekea, tukaacha kiburi. Kiburi ni hali ya kwenda wewe kama wewe kuona kwamba mimi nafanya moja, nafanya mbili, nafanya tatu. Kwa Mungu ananiona sana mimi, Mungu anajua mimi ni moja, mbili, tatu. Tunaweza mambo yote katika yeye Kristo ambaye anakuwa anatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitaka kunyanyuka zaidi, tukitaka kuwa wakubwa, lazima tuwe wanyenyekevu. Yeye Mungu tumuache, yeye ndo atawale maisha yetu. Yeye ndo ambaye atuongoze, atupe mwenendo tunakwenda kwa namna gani. Kwa sababu kitabu cha Methali hapa kinasema kwamba mwenendo wa mtu kutoka kwa Bwana, basi je, awezaje mtu kujua na njia yake? Kwa hiyo yeye Mungu ndo ambaye anatuwezesha sisi katika kufika kule ambako inabidi tufike. Tukiwa na moyo wa kunyenyekea, tukiwa na moyo wa kunyenyekea, lakini pia tukiwa watiifu kusikia Mungu anatuambia jambo gani na tukafanya, inamaanisha tutakwenda mbele zaidi. Maana pia Biblia inasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Ni kweli Mungu ashafanya vitu vingi kwa ajili yetu. Je, sisi na imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Je, tumepata kusikia neno la Mungu? Sio tu kusikia, lakini tumepata kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe.